Mpendwa mtazamaji wangu, leo tutatafakari kichwa kinachosema umoja katika huduma, na nitapenda tuongozwe na neno kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso mlango ule wa 4 mstari wa 11 na wa 12. Na neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mpendwa mtazamaji wangu, kazi ya Mungu haitegemei kufanywa na mtu mmoja peke yake. Ni kazi ambayo hufanywa kwa njia ya umoja ama kwa njia ya ushirikiano kutoka miongoni mwa waumini. Lakini muhimu sana ifahamike pia kwamba kazi hii ni kazi ya wito. Ni kazi ya wito. Na wito wa kazi hii, anayetoa wito mwenyewe ni Mungu. Mungu anapotoa wito, hatoi wito kwa jumla jumla, kama vile mtu anayemwaga chakula kwa ndege, halafu ndege wote wanakuja, wanavamia, wanakula, halafu kila anayekula anaondoka anakwenda. Hapana. Mungu anapotoa wito, anachagua ni nani ampe huo wito anaotaka yeye mwenyewe, na huyo anayepewa huo wito kukubali kupokea na kuchukua huo wito, akijua ya kwamba aliyenipa wito huu ni Mungu. Na Mungu huyo ndiye mwenye shamba, ndiye mwenye kazi, ndiye mwenye wajibu, anayenitengenezea na kunipa mimi huo wajibu ili mimi niupokee, halafu nitoke niende katika kuwafikia hao ambao Mungu amenipa wito niende nikawahudumie. Kwa kuwa kuna hitaji, kwa kuwa kuna haja, Mungu anapoona huo uhitaji, Mungu anapoiona hiyo haja, hapo ndipo Mungu mwenyewe anapoamua kutoa wito ili kuhakikisha huyo anayepewa wito aende kuifanya hiyo kazi kwa kadri ya maelekezo Mungu atakayompa, ili Mungu kutokana na maelekezo hayo aone ya kwamba kila kitu kinatimizwa sawasawa na hitaji lililopo, sawasawa na haja iliyopo. Kwa hiyo yule anayekwenda ndiye aliyepewa huo wito wa kuwaendea hao ambao Mungu anamtaka aende akafanye wajibu huo kwao. Mungu hawezi kumpelekea mtu wito asipokuwa katika mnyororo na mlolongo wa wito katika hitaji ambalo Mungu anataka litimizwe. Mungu hahalalishi wito wa mtu eti kwa sababu idadi ya watu wanaostahili wito huo inaonekana kufikia ukomo, kwamba sasa hakuna watu wanaoweza kupokea wito, na kwa sababu hakuna basi akazua, hatuna kuchukua, hatuna kusema tu kwamba huyu aende, huyu hivi. Hapana. Mungu anapeleka wito kwa kuangalia haja na hitaji lililopo. Lakini ili huo wito uweze kutimizwa, huyo anayeitwa na Mungu kwenda kwa ajili ya wito huo, Mungu ni lazima aangalie na kuona ya kwamba huyu anafaa, huyu ataweza, huyu atafika, huyu atatimiza lile lengo na kusudi ambalo Mungu mwenyewe analitaka. Ndio maana sisi katika kanisa Tunaona namna ya kutengeneza hilo andalio la mtu atakayekwenda kwa ajili ya kazi ama wajibu huo ambao Mungu anataka watu wakaufanye. Katika ubatizo kuna kipengele tunachosema uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa. Hatupelekwi pelekwi tu, hupelekwi pelekwi tu. Lazima ithibitike ya kwamba kuna maandalio yaliyofanyika kwa ajili ya mtu ama watu fulani katika kuifanya kazi ya Mungu. Mtazamaji wangu mpendwa, ni wangapi miongoni mwetu leo wanaonisikiliza ambao wanajua kwa hakika kwamba wamewekwa tayari kwa huduma takatifu ya Mungu? Licha ya kwamba wengi wamewekwa wakfu kwa ajili ya huduma, katika kuambiwa ya kwamba wawe watumishi na mashahidi wa Mwokozi mpaka kufa, lakini miongoni mwao wapo wengine ambao hawajioni hivyo, hawajisikii kuwa hivyo, hawajisikii kuwa wao ni miongoni mwa wale watakatifu wa Mungu waliowekwa na kuitwa kwa ajili ya huduma ya kuwaendea wengine, kwa sababu mwenendo wa maisha yao unathibitisha ya kwamba licha ya kwamba wamewekwa, lakini mwenendo wa maisha yao unakataa na kuonyesha wazi ya kwamba wao hawakuitwa, hawakutumwa, hawakupelekewa huo wito. Maisha yetu kama wana wa Mungu, hasa tunapouangalia mwenendo wa huduma yetu na katika maisha yetu, tunayathibitisha hayo kwamba mimi sikuitwa, kwamba sisi hatukuitwa, kwamba fulani hakuitwa, kwamba sisi hatukuitwa. Lakini hii inathibitisha ya kwamba tunakana wenyewe. Leo jambo la wito wa huduma ya Mungu katika kanisa na katika jamii umeifanya dunia kubadilika. Dunia na jamii leo hazitazamwi vile vinavyostahili kutazamwa. Dunia imeshika mwendo na mwenendo ulio tofauti na vile unavyotazamiwa. Wanadamu wamebadilisha mtazamo wa mwili wa Kristo na kuuweka na kuufanya watakavyo wao wenyewe na si vile atakavyo Mungu. Neno wito leo linatumika kama kisingizio, lakini si wito halisi wa huduma ambao Mungu ameukusudia kwa ulimwengu. Mikononi mwetu kuna damu, mikononi mwetu kuna vitu visivyofaa. Licha ya damu iliyoko mikononi mwetu na vitu visivyofaa tulivyovishika mikononi mwetu, bado mtu huyo anajiona kwamba ana wito. Wawezaje kuwa na wito au kupokea wito wa kuifanya kazi ya Mungu na mikono iliyoshika vitu visivyofaa, mikono yenye rangi isiyofaa, kwa maana ya rangi ya damu, halafu bado unajiona na kujisikia kuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao Mungu amewaita, eti kwa sababu tu umeambiwa uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa, licha ya kuenenda tofauti na vile ambavyo Mungu anataka uenende. Wengi miongoni mwa hao hutumia neno wito kama njia ya kujitangaza kuwa watumishi katika kumtumikia Mungu. Wamejipa majina makubwa ya umaarufu. Umaarufu wa majina yao, ndugu zangu, unatangaza ukubwa wa kiu zao na ukubwa wa njaa zao. Hakuna mtumishi Ama utumishi uliokamilika pasipo muhuri ya Mungu. Nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Vaa alama hii ukumbuke ushindi wake Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Ikiwa una muhuri ya Mungu, uhitaji wa ukubwa na umaarufu wa majina ya kujipa una maana gani katika huduma yako? Na hapo ndipo unapoweza kuona tofauti ya utumishi wa kuitwa na Mungu na utumishi wa kujiita mwenyewe. Muhuri ya Mungu ndiyo alama ya wito wa Mungu kwa ajili ya mtumishi wa kuenda katika kazi ya Mungu. Mpendwa wangu na msikilizaji wangu, sehemu kubwa ya watu au watumishi siku hii ya leo ni kuhalalisha wito wao, hasa katika huduma ya uchungaji. Ni jambo jema sana mtu anapotaka kumtumikia Mungu wake kwa njia ya uchungaji, lakini ni muhimu kukubali na kufahamu juu ya huo wito wa huduma. Wakati mwingine inawezekana wito kuja kwa njia ya watu wanaokuzunguka, maana hao wanaweza kukuona na kujiridhisha kwamba wewe unafaa kuwa mtumishi katika huduma hiyo. Ikionekana hivyo, ndipo watu hukupelekea wito. Kwa hiyo ni vizuri sana kuingia katika kazi ya Mungu kwa kusikilizwa wito wa sauti ya Mungu. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mistari ile 10 ya kwanza. Mungu alipokuwa akitafuta mfalme kwa ajili ya taifa lake la Israeli, alimtuma Samueli kwenda kwenye nyumba ya Yese. Alikwenda kwa sababu Mungu alikuwa amejipatia mfalme katika wana wa Yese. Samueli alikwenda akiwa amebeba pembe iliyojazwa mafuta na ndama wa dhahabu. Na alipofika kwa Yese, akataka yeye na Yese waende wakatoe dhabihu hekaluni. Wakaja na wazee wa mji kumlaki huku wakitetemeka. Wale wazee walipomuona Samueli wakamuuliza, umekuja kwa amani? Samueli akajibu akawaambia, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Ikawa walipokuwa wakija, Samueli alimtazama Eliabu, na Samueli akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Bwana alipomsikia Samueli akamwambia, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama wanadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Yese akapitisha watoto wake mpaka walipotimia watoto 7 waliopitishwa. Lakini Samueli akasema, kati ya hao wote hakuna hata mmoja aliyekubaliwa na Bwana. Samueli akamuuliza Yese, watoto wako wote wako hapa? Akasema, hapana, yupo mwingine mdogo, lakini amekwenda machungani. Akamwambia, tuma watu wakamwite, maana hapa ni lazima tupate mfalme, yule aliyekusudiwa na Mungu mwenyewe. Mtu alipotumwa machungani akamleta Daudi, ambaye alikuwa mdogo wa wote, kijana mwekundu, mwenye macho mazuri, mwenye umbo la kupendeza. Bwana alipomwona Daudi amerudi kutoka machungani, akamwangalia kwa jicho la furaha na tabasamu.
Akamgeukia Samueli akamwambia, ondoka ukamtie mafuta, maana huyo ndiye. Mpendwa, Bwana hakuishia hapo pa Samueli kumpaka mafuta Daudi tu, hali akijua kwamba wajibu utakuwa haujakamilika. Bwana mwenyewe akamjilia Daudi kwa nguvu tangu wakati ule. Msikilizaji wangu katika Kristo Bwana wetu Yesu Kristo, kuna wakati kuna watu wanaojiita watumishi wanatembea barabarani wakihubiri, unasikiliza na baadaye unaondoka na maswali, au wakati mwingine unaondoka mtupu pasipo ujumbe wowote. Lakini labda swali la kujiuliza kwamba je, huu kweli ni kwa sababu ya wito? Ni kweli kwamba mimi sina kipimo, lakini maswali ni lazima yatakuja tu. Na hapo ndipo hatari ya kujihalalishia wito wewe mwenyewe. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto mlango ule wa 3 mstari wa 4 mpaka wa 9 anazungumza juu ya mgawanyiko uliotokea miongoni mwa Wayahudi. Huyo akasema mimi ni wa Apolo, na mwingine akasema mimi ni wa Paulo. Ni wahudumu ambao kwao mliamini. Na hapa ndipo Paulo anapozungumza, mliamini katika hapo. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Na hapo ndipo unapoweza kumwangalia mwanadamu kwa tofauti yake, jinsi mwanadamu alivyo. Ushirika wa watumishi katika huduma ya Mungu ni muhimu sana. Mungu hapendezwi wala kufurahia utengano katika huduma yetu. Sisi ni watoto wa baba mmoja, Baba yetu wa mbinguni. Yeye ndiye anayetuita na kututuma shambani mwake. Karama na vipawa vyetu ni lazima vitumike kwa mpango, ni lazima vitumike kwa malengo na maelekezo ya Mungu mwenyewe. Na hapa ndipo tunapouhitaji mshikamano na ushirika sisi wenyewe kwa wenyewe, tukimtanguliza Mungu Baba yetu, kwa sababu yeye ndiye anayeithibitisha na kuikamilisha huduma katika kukamilisha ujenzi wa mwili wa Kristo. Wapendwa, hakuna huduma ama utumishi pasipo muhuri ya Mungu. Mpendwa, utumishi ni chumvi, utumishi ni nuru. Tumetumwa na Bwana aliye chumvi na nuru ya ulimwengu. Baba awezaye kutufanya kuwa chumvi ikolezayo wito katika huduma yetu. Katika huduma yetu tunapaswa kutumika kama wana wa nuru halisi ya Mungu wa ulimwengu. Hivyo ndivyo inavyotupasa kuenenda kwavyo, huku tukiyajua makusudi na malengo ya huduma ya Mungu kwa ulimwengu. Mungu akikuchagua kwa kukuletea wito wa huduma yake, anaweka na lengo na kusudi lake ndani yako. Unapopokea wito huo, ni lazima utake kujua kutoka kwa Mungu mwenyewe hilo lengo na hilo kusudio, ili uweze kusimama katika hilo na kuenenda katika hilo. Ni muhimu tujue na kukumbuka kwamba vipawa tunavyotumia na karama tunazotumia si mali yetu, ni mali ya Mungu aliyoiweka kwetu ili tubebe na kuenenda kwayo. Karama hizo na vipawa hivyo kwetu vimewekwa kama dhamana tu. Tusiviringie, tusijivunie, tubebe dhamana ambayo siku ya mwisho tutajibu. Wapendwa, nuru ya Yesu Kristo isipong'aa miongoni mwetu na sisi wenyewe tukauona utukufu wa Mungu kwanza kabla ya wale tulioitiwa kuwatumikia, hatuwezi kuendelea kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu Kristo, maana tutakuwa tumepoteza njia na malengo ambayo Mungu ametukusudia.
Pendwa, tusijivune wala kujiona, bali tushikamane, twende pamoja kuufikia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.